Wanawake wamehimizwa kuwania nyadhifa za uongozi ambazo mara nyingi zimedhaniwa kuwa za wanaume pekee. Huu ni ujumbe uliokithiri kwenye majadiliano wakati wa hafla ya kuapishwa kwa rais mteule wa tawi la Stoni Athi la chama cha Rotary, Harriet Ndege, ambaye aliwashauri wanawake kuwania nyadhifa hizo muhimu bila uoga. Kwenye hotuba yake, Ndege alijitolea kuimarisha juhudi za ushirikiano wa kijamii na kutoa uongozi unaohitajika kutetea maslahi ya kijamii bali na kutoa suluhu mwafaka kwa changamoto zilizoko.
We support women leadership. Over the years, we've had several women leading our club, and that speaks volume already because means we support women, we are giving women the lead, women come up with the goals, that come up with the vision, and they are the same women who implement them.
My message, especially to young women, is not to shy away from leadership positions, because there's very many ways it can build you up. Because you find that the society, women are looked upon with inability to undertake certain tasks.
I notice women take leadership from a different angle. We look at things generally.
As members, we want to encourage that. We want to encourage as many of the ladies to come on board. If anything, actually, we're having a challenge trying to motivate the men to come and take their responsibility.